Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Tukiwa bado tueleza visa ili tupate mazingatio katika visa kama hivi ambavyo tunavyovieleza. Na walillahi alhamdu, tumeanza kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, na bado tuko ndani ya kisa cha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Maelezo ya leo ambayo kwamba tutakaoeleza ni kila mwanadamu afahamu ya kwamba adui yake mkubwa katika hunu ulimwengu au katika mzunguko wa maisha yake ni Iblis alayhi, Iblis la'natullahi alayhi. Iblis la'natullahi alayhi. Iblis alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya kutolewa kwake peponi kwa kutomsujudia Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, na kujiona kwa miiari yake mwenyewe kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Allah Adam na kizazi ambacho kwamba kitakachozaliwa kupitia Nabii Allah Adam. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyu Adam, mimi umeniumba na moto, huyu umemuumba na udongo, kisha iweje mimi kamsujudia? Baada ya hapo alipofukuzwa, fakhruj minha fa innaka rajim, alichukua ahadi ya kwamba kitakachozaliwa kupitia huyu ambaye alisababisha mimi nitolewa peponi nitakipoteza. La ughwiyannahum ajma'in. Alimwambia Allah Jalla Jalalu, nitawapoteza wote, na akaanza kazi yake kumpoteza Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, kumpambia Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Sasa ni kila kizazi cha Nabii Allah Adam au mwana wa Adamu ambaye anamfuata, ananasibishwa na Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, ni awe macho kulingamana na adui hunu ambaye Allah Jalla Jalalu, alam ahdi ilaykum ya bani Adam an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin, akatutahadharisha naye ni adui kwenu nyinyi, baada ya kwamba amechukua wazi wazi ahadi la ughwiyannahum ajma'in. Sasa ni kwamba wewe unapokaa ufahamu ya kwamba huyu adui ambaye alimpambia Nabii Allah Adam kwamba mti uliokatazwa na Allah ni mti ambao kwamba utakapokula utakuwa na ufalme usiomalizika. Mti ambao kwamba umekatazwa na Allah ni mti ambao kwamba utakapokula hutokufa kabisa. Akapambikwa na Nabii Allah Adam yale maneno na akaweza kuingia katika mtihani, na alipata mitihani baada ya kuingia mtihani wa Iblisi, baada ya kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Iblisi. Sasa ni wewe na wewe ufahamu Iblisi hakumwacha baba yetu, hatotuacha sisi. Na hali ya kuwa ashatuambia ya kwamba mwambie Allah kwamba sitowaacha. Ni kwamba kila mmoja afahamu Iblisi humpambia. Iblisi humpambia yale ambayo kwamba aliyokatazwa. Iblisi humvuta katika mambo ambayo kwamba yasiyopendeza kwa Allah. Iblisi humkosesha fadhail ambazo kwamba alizoandaliwa na Allah. Ni dauru ya hayati kwa kila mmoja. Iblisi kumtamanisha mwenyewe. Allah Jalla Jalaluhu atuambia yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, anawapa ahadi na kuwatia tamaa ya kwamba ukifanya hili utapata bora, fanya mara moja utatubia baadaye, fanya mara moja hakuna anayekuona. Ni kazi ya Iblis, yaiduhum, anawapa ahadi ya kwamba atawatetea, anawapa ahadi ya kwamba atawatetea. Ndio hali kazi ambayo kwamba aliyochukua, mutafuzu duniani na akhera. Lakini ufahamu huu ni uzushi Nabii Iblisi aliuanzisha kutoka kwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Uzushi hunu kad kadhaba wa kad iftara fi dhalik, amesema urongo na ni uzushi ambao kwamba anawaahidi kila kiumbe ambayo kwamba ni mwana wa Adamu. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura.
Shetani anatuahidi mambo ambayo kwamba ya ghurur, mambo ambayo kwamba yasiyokuwapo. Ndiyo maana tutakaporudi kwa Allah, yale aliyotuahidi yote ataruka, ataturuka. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Angalia maneno ambayo kwamba mwisho wa siku baada ya kupambia na kuahidi mambo, usitoe utakuwa ni fukara, usiende kwenye vita utauliwa, kula hiki ulichokatazwa ni kitamu. Ndio tunaona yale tuliyokatazwa yote kwetu sisi ni matamu, kwa sababu ametuahidi. Lakini maala asaf, unapomaliza yale uliyokatazwa kufanya, tayari wajishtukia ya kwamba umefanya jambo ambalo kwamba lisiokuwa na maana, lisiokuwa la maana, kwa sababu baada ya kufanya yeye hukuruka, hukuambia mimi niko mbali na wewe. Baada ya kwamba yukuruka duniani na kesho akhira atakuruka, atakwambia baada ya kuhukumiwa kila mmoja kwenda mahali, niliwaahidi na Mwenyezi Mungu akawaahidi, mkaachana na ahadi ya Mwenyezi Mungu mkaja kwangu leo, wama kana li alaikum min sultan, sina uwezo wowote wa kusaidia, kwa kuwa mumenifuata mimi sasa. Fala talumuni walumu anfusakum ma antum bimusrikh ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwafanya istighath, kwa alghaith, kuwapa alghaith, kuwasaidia, wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kwa yale ambayo kwamba mliokubaliana nayo kwangu mimi na kumshirikisha Allah pamoja na mimi, kunishirikisha mimi na yale ambayo kwamba Allah aliyokataza msishirikishe mimi, napinga leo na wakataa wazi wazi. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Kwa hivyo ni kila Muislamu afahamu ya kwamba huyu kiumbe katika kisa cha Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam ndiye aliyesababisha kumtoa peponi. Ni maana ya kwamba vita vyake vinakwenda sambamba bado kututaka kututoa na sisi katika malengo kama alivyomtoa baba yetu. Unapopambiwa yale ambayo kwamba ni haramu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, epukana nayo. Unapoonyeshwa ya kwamba hiki ndicho bora kuliko hiki cha halali, basi sema huyu ni Iblisi. Wa zayyana lahumu shaitanu amalahum, atakuja kukukausha, atakuja kukuja kukataa wakati utakapokuwa ni wenye kulipwa yale waliofanya mema yao na wale waliofanya maovu yao. Atakwamba fala talumuni walumu anfusakum, wakati wa shari amali yawm alqiyama, atakuwa ni mwenye kuwa kando na malaini ya wale ambao kwamba aliyowahada. Kwa hivyo tuwe na ibra na hadhar kutokamana na shetani, na tuwe ni watu ambao kwamba hatumtii shetani, kwa sababu shetani ni mtu ambaye kwamba liiqai labdi fi shari amalihi, kazi yake kubwa ni kumwingiza mja katika amali iliyo mbovu ambayo yeye ameifanya, na yuataka wewe pia uifanye ili usionekaniwe ni chochote kwa Allah, bali upelekwe ni motoni. Kwa hivyo kisa cha Nabii Allah Adam kinatufundisha uovu wa Iblisi alionao na kuwapambia waja wa Adam, wa Allah jalla jalalu na watoto wa Nabii Allah Adam mambo mazuri kama vile alivyompambia baba yetu Adam, na sisi atatupambia tutakapoteleza basi tujue tumeumia. Kwa hivyo tahadhari na Iblisi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.